Bana, mambo vipi?
Bwana fresh kama kawaida.
Harakati.
Fresh kabisa ndugu yangu.
Mbeti mzee wa Msimbazi.
Ndaki ndaki kabisa yani.
Jana mambo imebuma, imekuwa ngumu.
Ni kweli kabisa, lakini kwanza kwa majina naitwa Riziki Yusuf Bendera almaarufu Mbongo Mbongo aka Bongoland Tanzania. Nipo live stendi kuu ya mabasi ya Arusha. Mimi ni mwana Simba Sports Club, mwana Msimbazi kindaki ndaki. Yes. Kuhusu mechi ya jana tuliocheza, kila mtu ameona ilikuwa bonge la mechi. Mimi binafsi au kwa mwana football aweza kamlaumu hata siku moja mchezaji wala kocha au kiongozi wowote wa Simba Sport Club kwa namna ya jana mechi ilivyokuwa. Awali ya yote, nadhani tuliona comments tofauti tofauti za taifa la Morocco kuitaka timu ya ASEC ishinde. Kwa hiyo jana sisi kwa tunapambana na timu mbili, timu ya kwanza ya ASEC, timu ya pili ya Wydad. Umeona bwana. Kwa hiyo kwa namna jana timu ilivyocheza, imecheza vizuri tena, kila mtu amejitoa kwa 100%. Sipingi uchezaji kwa namna wachezaji wangu walivyocheza, na imani zaidi ya 100% Simba Sport Club kama kawaida yetu, robo fainali tunaelekea ndugu yangu.
Mpaka sasa unaona ugumu gani katika harakati za kufuzu?
Ugumu uliokuwepo mpaka sasa hivi, kwanza tunaombea matokeo ya leo kati ya Wydad na Galaxy yatoke sare, lakini mbali na yote, sisi binafsi kwa Mkapa hatoki mtu. Afrika kwa ujumla, Tanzania inajulikana, ukifika Tanzania Simba ukicheza nayo kwa Mkapa hatoki mtu. Jwaneng Galaxy watusamee tu, lazima sisi tutawafunga, no doubt ndugu yangu.
Ugumu ulikuwa wapi mpaka jana mkashindwa kuchukua pointi tatu muhimu?
Ya ugumu ulikuwepo kwa sababu ile ni timu bora, lakini na wao walitaka wajionyeshe ubora wao upo kiasi gani, kwa sababu mechi ya kwanza tukatoa sare Tanzania, mechi ya pili kwao walitaka waonyeshe ukubwa wao, kwa nini wao wameshika nafasi ya juu kwenye kundi. Kwa hiyo kingine, ASEC na Simba tulikutana mechi tano, mechi mbili sisi tulishinda, mechi mbili walishinda wao, sare moja. Sare ya jana ni sare ya pili. Kwa hiyo kila mtu aitaka aonyeshe ubabe kati yetu. Kwa hiyo ndio maana mechi ilikuwa ngumu, kila mtu alikamia kupata zile pointi tatu, japo wao walishafuzu, lakini kwenye mpira kuna kitu kinaitwa rekodi. Kwa hiyo jana ASEC walitaka waweke rekodi kwa Simba.
Mechi ijayo mnahitaji pointi tatu muhimu. Unahisi ni kitu gani inabidi kizingatiwe sana ili mchukue hizo pointi tatu muhimu?
Yaani swali zuri. Kwanza napenda niwaambie viongozi wa Simba Sports Club kwa mechi ya Jwaneng waungane, kwanza sisi mashabiki, wachezaji, wadau tofauti tofauti, tuwe kitu kimoja na tusizalau mechi, tusiingie kwa sababu kwa Mkapa hatoki mtu, tutakuwa tunafanya makosa na hawa Jwaneng ndio waliotutuaga miaka kadhaa nyuma. Kwa hiyo tuwe kitu kimoja kama slogan yetu ya Simba Sports Club, nguvu moja, na imani tutafuzu na bila shaka yote tutawafunga Jwaneng Galaxy kwa Mkapa.